Sasa mnajua tarehe 23 ni kitu gani kinaenda kufanyika?
Unaelewa dogo?
Eti mwanangu.
Ni sensa mama la mama.
Wakina nani wanatakiwa kuhesabiwa?
Ni si wenyewe.
Ni sisi wenyewe.
Ndio.
Tunatakiwa kutoa taarifa ambazo ni za muhimu.
Zikiwa zimebaki siku chache kufikia siku ya tarehe 23 mwezi Agosti 2022, ambayo ni siku muhimu sana katika taifa letu la zoezi la sensa ya watu na makazi, Manispaa ya Sumbawanga imeendelea kuhamasisha zoezi hili la sensa kwa kuandaa ligi kwenye kata mbalimbali inayokwenda kwa jina la Sensa Cup ili kuwakutanisha vijana na kuwapa elimu kuhusu kujiandaa na zoezi la sensa, kama anavyobainisha Hadija Dalasia, afisa mawasiliano.
Kilichotusukuma kuanzisha Sensa Cup ni kufanya hamasa hasa kwa hili kundi la vijana, kwa sababu tunaamini kwamba ujumbe ukifika kwa vijana, ujumbe unakuwa umefika kwa kundi kubwa. Lakini malengo yetu katika Sensa Cup ni kufanya hamasa ili watu wengi na watu wote katika mji wetu wa Manispaa ya Sumbawanga waweze kuwa na taarifa sahihi kuhusu zoezi letu la sensa.
Naitwa Abjad Shabani Sefu, nakaa ni mkazi wa Bangwe. Nitahakikisha na wahamasisha vijana wa Bangwe na sehemu ya Sumbawanga kwa ujumla kwa ajili ya kuhesabiwa. Kuhesabiwa ni muhimu sana na vijana wetu kwa ajili ya maendeleo sisi wenyewe, sio kwa ajili ya maendeleo ya watu wengine, kwa ajili ya maendeleo sisi wenyewe. Kwa hiyo itabidi niwahamasishe vijana tuendelee kuhesabiwa.
Naitwa Christina Gideon Salamba, naishi Izia. Wito wangu kwa vijana, tujitokeze kuhesabiwa, sasa kwa maendeleo, jitokeze kuhesabiwa.
Viongozi katika maeneo mbalimbali wana yapi kwa wananchi kuelekea siku ya tarehe 23 mwezi Agosti 2022?
Kwa jina naitwa Gabriel Elkado Kimamala, mimi ni diwani wa kata hii ya Izia. Mimi kama diwani nashukuru sana kupitia wenyeviti wangu wa serikali za mtaa kwenye kikao chetu cha ODC nimetoa tahadhari, nikawaambia wenyeviti, nendeni mkakae na wananchi wenu, muwaambie kabisa kwamba sensa si kitu cha kuogopa. Elimu yake ni kama hiyo ambayo nimekwisha itoa awali kwamba kupitia sensa ndipo ambapo serikali yetu inaweza ikabajeti mambo yake vizuri.
Kwa majina mimi naitwa Anthony Kayombo, ndo diwani wa kata ya Chanji. Niseme tu kwamba kukwamisha zoezi ni kujikwamisha mwenyewe, kwa sababu madhumuni makubwa ya sensa ni kujaribu kutambua kwamba maeneo husika kuna watu wangapi, ili serikali iweze kupanga bajeti yake kulingana na idadi ya watu.
Naitwa Joel Rafael Chalanda, ni mtendaji wa kata ya Izia. Kumekuwa na baadhi ya watu wanasema dini haziruhusu, lakini tumekaa chini tumewapa elimu ya kutosha na wameweza kutuelewa. Ninaamini kama itatokea mtu ambaye akakiuka kwa jambo lisilokuwa na nani yoyote, basi tutaangalia hatua ambazo zinastahili, lakini tunaendelea kuhamasisha wananchi waweze kuhesabiwa siku ya tarehe 23 mwezi wa.
Kwa majina naitwa Alda Mkumbi, ni mtendaji wa kata ya Chanji.